Mwaka tukaufanyie kazi kutoka kwa mgeni wetu Sheikh Samir ambaye sasa hivi ni doktor. Kuna watu hawajui hicho kitu, ni doktor, amepewa udaktari wa heshima. Kwa hiyo yeye ndio mgeni wetu na ndio mlezi wetu, kiongozi wetu katika mambo haya. Ndio wakati wake sasa hivi kutupa nasaha, na baada ya nasaha nitaomba kwa idhini ya Sheikh Yusuf kwamba Shamsul Maarif wamwage shekhe baada ya nasaha zake inshallah. Kwa hiyo hivi sasa shekhe nikukaribishe, japo sina hadhi hiyo, lakini ndo hivyo, tusameheane. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mola wako izungumze. Katika neema ambazo watu wengi twazitafuta na ukiipata basi hutulizana, ukiikosa nafsi haitulii, ni neema ya watoto. Kujaliwa ukawa una watoto ni katika neema kubwa sana za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukikosa mtoto basi unakuwa katika mashaka makubwa, kama alivyosema hapa Shekhe kwamba watu huwaombea watoto wao toka mitume mpaka sasa, bali watu huomba wapate watoto. Amesemaje Nabii Zakaria alayhi salam? Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. E Bwana wangu, usiniache mimi hali ya kuwa peke yangu na hali ya kuwa wewe ni bora ya wenye kurithi. Si kweli kwamba Nabii Zakaria alikuwa hana watu wengine alikuwa akiishi nao. Si kweli kwamba alikuwa hana wapenzi, hana wafuasi waumini, lakini anasema Rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu. Manake ni kwamba ukiwa na mtoto una mwenzio. Kiujumla, neema ya watoto ni neema kubwa sana ya kumuomba Mwenyezi Mungu akupe asikunyime. Na hapo akikupa sasa, sio ndio basi tena ushapona, sio ndio basi ushapata, bado neema ile inatakiwa ichungwe, Itengenezwe, ilelewe, kama vile ambavyo neema nyingine yoyote mtu akiipata anatakiwa neema hiyo ahakikishe kwamba anaibakisha, inamsaidia. Kama vile ambavyo mtu akipewa mali, mali ile akiitumia ovyo ikimalizika haiwezi kuwa msaada kwake. Mtu akapewa neema ya mifugo, mifugo ile pasi na kuipatiliza na kuangalia afya ya mifugo ile, ustawi wa mifugo ile, basi haiwezi kumsaidia. Sasa na neema hii mtoto hii, kama hutoitazama vizuri, basi badala ya kuwa ni neema kwako itakuwa ni nikma, ni mateso. Afadhali mifugo usipoipatiliza itaangamia, itakwisha, basi umepumzika. Afadhali pesa, kama hukuzichunga zikamalizika, neema ya pesa ikaondoka, basi itakuwa huna pesa tu. Lakini mtoto usipomlea ukamtengeneza vizuri, anageuka badala ya kuwa neema anakuwa ni nikma, anakuwa ni mateso. Na mateso haya yanaanzia hapa duniani kabla hata ya akhera. Ni mateso katika vitu vyako ulivyo navyo. Kama una mali mtoto wako siye, basi utakufa kwa ugonjwa wa moyo, maanake ataimaliza yote. Kama una heshima, mtoto akiwa siye ataiporomosha yote, bali utasononeka, moyo wako utasononeka, na pengine atakutia maradhi mtoto huyu. Hayo ni ya hapa hapa duniani kabla hata ya akhera. Sasa kibaya zaidi ndio kinakuja akhera, unakwenda kuadhibiwa kwa ajili yake. Neema ya watoto ni neema kubwa, twaitamani, lakini Waswahili husema kuzaa sio kazi, kulea ndiyo kazi. Sababu kuzaa hakuna ujanja kwamba utafanya ufanye ili uzae. Ni Mwenyezi Mungu tu akiamua kukupa anakupa. Bali kuna wengine hasa huamua uzazi lakini akashindwa kuupanga, Mwenyezi Mungu akampa hivyo hivyo. Hakuna watu hao kwamba mtu aamua kwamba hawa wawili wanitosha hawa, mara kuja kushtukia ana watatu. Ndio kuzaa sio kazi. Lakini sasa tayari unao wale watoto, ukiwaacha tu holela wakajiendea wanavyotaka, ukafuata tu matakwa yao, basi ujue hawa watakubadilikia na watakutesa. Watakutesa hapa duniani na watakutesa kesho akhera. Malezi ndio kitu muhimu sana ambacho neema hii ya watoto tukitaka itubakie kuwa ni neema, tujitahidini katika malezi. Nayo hayana ufundi pia, lakini tujitahidini na tusaidianeni katika kulea, na ukubali kusaidiwa katika kulea. Sisi wanadamu wa sasa mpaka Waislamu tuna kawaida, mtoto anaweza hata akakanywa tuna mtu mwingine kwamba bwana usifanye hivi na hivi na hivi, lakini akija akikueleza baba kwamba mzee fulani kansema au baba fulani kansema, kanaambia hivi na hivi na hivi, basi wewe utakasirika, kwa nini anamfuatafuata mwanao? Hiki ni kitu cha kwanza ambacho kwa wakati huu tumefeli katika malezi. Kipindi cha nyuma ilikuwa mzazi ukenda ukimshtakia kwamba mzazi mwenzake kakufanya kakusema, bali kakuchapa hasa, ukienda ukishtaki, Unaweza ukaulizwa, umefanyaje ukachapwa? Na ukaongezwa kile kichapo. Lakini siku hizi baada ya kuwa sisi wenyewe hatuchapi, lakini hata wakisemwa pia hatutaki. Hiyo tabia ipo sasa hivi, na ndio maana mahali pafeli. Na mtoto wako akiwa mbele yako atakuonyesha urahimu sana, atakuonyesha utiifu sana, atakuonyesha kwamba ni mtu mzuri sana. Lakini akitoka mbele ya macho yako huenda ni mtu mbaya sana. Hakuna watakaouona ubaya wake ila ni majirani zako, ila ni ndugu zako. Kwa hiyo wamekuja kukueleza kwamba mwanao ana tabia hizi. Kaa chini utafakari na uchunguze tabia za mwanao. Usiseme hawampendi mwanao, wana hasadi na mwanao. Au kama wamemkalisha chini wakamwambia, kijana acha kadha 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 kadha. Mtoto akija kwako usimsikilize yeye. Kama mtoto wangu huyu mimi hana tabia kabisa ya uwizi huyu. Mtoto huyu hana tabia ya matusi huyu. Sijamsikia akitukana toka nimemzaa mpaka leo na miaka 15. Lakini hawa wazee wenzangu hawa wanasema mtoto wangu katukatukana. Hapo tayari umeshafeli, ukishafikia hapo tu. Kwa malezi ni ya watu wote. Waliotangulia wamefanikiwa kwa sababu kitu cha kwanza walikubali wasaidiwe kulea na jamii. Ndio kitu cha kwanza kilichofanya wafanikiwe. Lakini watoto tuwapenda pia. Mapenzi ya watoto yasifikie kwamba hatuwezi hata kuwaambia pale wanapokosea. Twafika huko pia kwamba mwanao akikosea kumwambia pia waona tabu. Watoto bwana hawasikii. Bwana sema na ndugu yako bwana. Wamwambia ndugu yake mwingine labda, au mtoto wa ndugu yako, bwana sema na ndugu yako bwana, hizi tabia zake si nzuri. We ukiwa wapi baba yake? Malezi ya watoto. Na kwa wakati tuliokuwa nao, si wakati tena kwamba mwanao aenda shule akarudi hujui apitia wapi na wapi, au mwanao hayuko nyumbani hujui yuko wapi. Sio wakati huu. Huu wakati ni mbaya sana tuliokuwa nao sasa hivi. Wakati tuliokuwa nao sasa ni mbaya sana. Watoto waharibiwa makusudi. Na mambo ni mawili ambayo watoto wamelengwa nayo. Jambo la kwanza ni tabia za kuwafanya waingie kwenye mambo ya ujambazi. Kwa kule kutowafuatilia watoto wanaingia sana kwenye tabia hizi. Lakini hili sio kwamba wamelengwa nalo, ni kule kuwaachia kwetu tu. Ndio maana hata kule Tanga pia siku hizi kuna kikundi kinaitwa watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi hao, afadhali ukutane na simba, anaweza akakusamehe kuliko ukutane na watoto hao kuanzia saa 6 usiku kuendelea. Balaa kubwa, watakuchinja tu. Ikiwa wamekusamehe basi watakunyang'anya ulichonacho, wakurushe kichurachura uende zako, au wakwambia haya kimbia. Vitoto vidogo kuanzia miaka 13, 14, 15, hakuna anayefika 20. Na hawatembei watatu wala wanne wala 10, kuanzia 20, 30 mpaka 50. Na si ajabu ukakutana nao 100. Lakini sasa watoto wale ukienda ukiuliza ni kina nani? Ni kina Juma, Hasani, Ali, Muhamadi, chambo cha hivyo. Hutasikia Christopher, Maiko wala Joni. Kwa nini wamefikia pale watoto wenye majina hayo? Malezi.
Hatukuona umuhimu wa kulea. Wameanzaje? Kwa sababu ya kuwa huru, wanapata nafasi ya kukaa kwenye vigenge. Matokeo yake wanapokaa kwenye vigenge ndio wanapojazana ujinga. Wanapojazana ujinga sasa ndio kila mmoja hufanya kile anachoona kwamba ndio sawa. Watoto wengine wanakataa shule, nasema tu kwa mimi basi shule bwana, au anasoma shule lakini huko shule balaa tupu. Wewe mzazi, ima unakubali mwanao akatae shule halafu mwenyewe uradhi, anakwenda shule lakini hufuatilii taratibu zake shule. Wewe na mwalimu aweza akaanza form 1 mpaka 4 hamjaonana hata siku moja. Na kibaya zaidi ni kwamba hawaendi madrasa. Wakiachiwa kwenda madrasa, basi ni yeye na mwalimu, wewe tena humo. Mpaka hata siku kukiambiwa kuna kikao cha wazazi, utaambia mama yake, mama fulani, nenda kuna kikao huko. Wewe huhusiki kabisa. Yaani baba na mambo ya madrasa hizi hawahusiki. Hata katika maonyesho ya watoto yale utakuta kina mama ndo walojaa. Kama kuna mwenyekiti wa madrasa sijui na katibu, ndo utawaona wamekaa huku na wazee watatu wa msikiti. Lakini wengine wote wazazi, hakuna hata mmoja wa kiume atakayekuwepo. Watakuja kina mama na wenyewe wanachofuata pale, kila mtu kashika zawadi yake ampe mwanawe basi. Hatufuatilii maendeleo ya watoto wetu na malezi yao mashuleni wala madrasa. Matokeo yake sasa waalimu kule mashuleni wanapewa maneno ambayo yanawafanya wanakata tamaa na hawa watoto. Yafikia hatua mwalimu kuona kwamba bora napata mshahara wangu, si mshahara wangu napata bwana, na haja gani tena nisumbuke bure na watoto waje wanipige mawe njiani hawa. Ni sisi wazazi, na lile ni balaa tuliloliandaa wenyewe, matokeo yake latugeukia sisi hapa duniani na kesho akhera. Na tabia nyingine mbaya sasa hiyo ambayo hiyo yaandaliwa hiyo hasa watu wasakamwa, hasa wale watoto wadogo wadogo wale wakataka kuingizwa nayo, ni ile ya kipindi kile. Nafikiri kuna mwaka hapa nchi zetu hizi zilitaka kulazimishwa jambo, kama itakuwa mnalikumbuka wazazi wenzangu, mnalikumbuka lile nchi za magharibi zile ndoa, sio? Ehe. Sasa lile jambo lile, kuna kipindi kulifanyika kikao kule Tanga, malalamiko yakawa ni haya mambo mawili. Mkuu wa wilaya ameita viongozi wa dini akazungumza nao. Moja ni hili nililotanguliza la watoto wa Ibilisi, la pili ni hili la hawa watoto. Katika kikao kile yaliyozungumzwa ni kwamba waalimu, mashehe wajitahidi kupiga vita hii hali na kuwazindusha wazazi. Ni kweli kuna haja ya kuzindushana wazee. Ni jambo mimi baada ya kutoka pale nilikwenda kutoa mawaidha katika sehemu moja. Mmoja katika waalimu wangu wanaosomesha katika matawi yangu alinifuata, ananiambia, hili jambo hili bwana, mimi nina nukta muhimu kuhusu jambo hili. Akanieleza kwamba kuna watu walikuja kule Tanga wakakodi nyumba sehemu za Usagara, lakini wakadai kwamba kuna vipimo vya afya wanapima, na mtu akipeleka mtoto kuanzia miaka 18 kurudi chini au hata 20 kurudi chini anapewa pesa shilingi 5,000. Ukimpeleka mtoto huyu mmoja akapimwa unapewa 5,000. Na mtoto anayekwenda kupimwa anapewa 10,000 kila mtoto anayepimwa. Sasa kumbe walichokuwa wakipima ni kutaka kujua nani yupo kwenye lile jambo na yuko kinamna gani, upande upi. Nadhani lina pande mbili, eh?
Yuko upande upi huyu mtoto anayepimwa? Wakimpata ambaye yupo kwenye jambo, wanamfadhili ili afanye kazi ya kuwaingiza wengine katika jambo lile. Yule bwana anaambia kuna mmoja akamtaja kwa jina, alikodi nyumba nzima katika hawa walogundulika kwamba wamo kwa upande huu ambao si wa kawaida. Basi yule bwana alipojulikana kwamba yumo, akapewa pesa ya kukodisha nyumba nzima. Ikawa kazi yake sasa ni kushawishi vijana waingie, wanakuja kumtembelea pale na nini, na wanapokuja kumtembelea kazi anayowafundisha ni hiyo. Na yule bwana akanitajia baadhi ya vijana kama wawili ambao nawafahamu, kwamba amuona yule fulani yule, basi yule ujanja wote aliokuwa nao ana jambo hili. Umemwona yule fulani, ujanja wote alionao ana jambo hili. Yule bwana akanieleza hizo habari, nikachoka kabisa. Lakini baada ya kuwa washafanikiwa sasa kuvuruga lile eneo, alafu yule bwana baadaye msaada ukakata, hana nyumba ya kukodi tena, hana chochote, lakini kwa sababu tayari amesha. Kwa sasa ninachotaka kusema, tujitahidini sana kuwa macho na watoto wetu. Watoto sasa watakiwa walindwe. Tuna desturi ya kulinda watoto wa kike. Ni makosa makubwa sana kuona kwamba ni mtoto wa kike ndo anastahili kulindwa, wa kiume hastahili. Ni kosa kubwa sana. Waona sasa wa kiume ndio hao waingia kwenye ujambazi, wengine waingia kwenye jambo kama hili. Na hata haya maendeleo pia tuyatumieni vizuri. Kuna wakati unaweza ukaona kwamba mwanao ili asijichanganye na magenge, ukampa simu atizame gemu. Ile simu nayo yule mtoto akiijua vizuri, kuna watoto ambao anaweza akakutana nao wakamuonyesha mule namna ya kuingia kwenye picha fulani fulani. Nafikiri naeleweka nikisema hivyo. Basi wapo yaliyowatokea hayo watoto. Mama, naomba gemu nicheze. Ah, cheza. Baba naomba gemu, apewa simu achezee gemu. Lakini kakutana na mjanja akamuelekeza. Matokeo yake sasa yule mtoto, huyo mtoto huyo naetolea mfano huyo, akiishiwa na MB atafanya juu chini. Eza mtumia message mtu ambaye anajua kwamba huyu ni mtu wa karibu wa mwenye simu, anaweza akaingiza MB. Naomba nitumie MB na shida kidogo. Zikitumwa, kumbe shughuli yake ni hiyo kijana. Na anakusanya watoto wenzake wadogo wadogo, miaka 5, 4, 6, chenyewe kina miaka kama 8 hivi. Kwa wale wenzake wote kinakaa nao, watu wanatazama picha. Mama ajua kwamba watoto wacheza gemu, tena ana shughuli zake huko, wala hasogei huko. Na wao nao wakijua tu, wakisikia mchakaso tu kwamba aja huko, tayari wanaondoa vile vitu, wanaendelea na game zao. Na hilo nalo tuzindukeni nalo. Hata katuni, sitanunua CD za katuni, tukasema kwamba akae huko chumbani atizame TV, asende kujichanganya na watoto wa hovyo. Basi kuna katuni zimetengenezwa za mambo hayo, zipo katuni za mambo hayo. Yupo aliyemuuliza baba yake, je, baba yetu ukiwa na rafiki yako wewe unaweza anamuuliza, una rafiki yako unampenda, unaweza kufunga naye? Baba ambaye asemaje wewe? Akarudia. Ehe. Sasa uzuri baba hakuwa mkali wala mkorofi. Na hili nalo pia ni sehemu katika malezi. Sio ukiona jambo tu unaanza ukali. Fuatilia kwanza taratibu, kalipata wapi? Ukimwona mtoto kakosea, Tena kafanya jambo zito au katamka jambo zito, sio unachukua fimbo tunakuchapa. Kwanza muulize, ehe, hebu niambie hili umelipata wapi? Ataeleza, hili fulani ndo kanambia. Basi yule baba amuuliza mwanae, kwani mbona unauliza hivyo? Si kwenye ile nani ile CD kule ya nani sijui ile. Hebu tena ukanionyeshe. Baba aingia, hebu nipi? Hii hapa. Yawekwa yule bwana, aenda tazama bwana, akutana hizo habari. Ndio lengo la kutengenezwa CD, ndio mafunzo yaliyo ndani ya CD. Wewe afikiri hapo kawalenga kina nani? Kawalenga watoto wadogo. Kwa jamani, malezi. Na katika malezi na hili tuliangalieni. Sio mwenyewe tayari una TV yako ya chumbani, ili wasilete fujo huko jikoni, wala wasende kucheza na watoto wengine huko, wamwekee wamfungia ndani na CD zake. Kwanza zile CD kama ni hivyo basi zihakikishe, je, ni nzuri? Zina mafunzo gani? Wa ila basi itizamwe sebuleni, yekwe pale sebuleni, watoto wakipita waone, kuliko kuwa ni huko chumbani. Lakini yote kwa yote, madrasa, watoto wapelekwe madrasa, na madrasa nako waalimu nao wasomeshe. Maana kuna tabia napo wewe za ukajitahidi kumpeleka mtoto madrasa, lakini mwalimu akifika kule asomeshi, mvivu, pengine wapigisha dufu tu na kuwaimbisha kaswida, basi mambo yamekwisha. Mwingine asomesha lakini si mlezi. Kusomesha mbali, ulezi mbali. Usidhani kwamba ukimwambia mtoto, ukimfundisha tariku salati mamqutun wala ghairi lislami yamutu, mwenye kuacha sala ni mwenye kubughudhiwa na atakufa si Muislamu. Ukamfundisha alfarqu ma bainana wa baina almushrikina sala, tofauti yetu sisi na kati ya makafiri ni swala. Ukishafundisha hivyo alafu umuache, waona kwamba huyu atakuwa keshajua, bado hapo umemuimbisha. Akishaimba sasa akajua kwamba tofauti ya Muislamu na kafiri ni swala, alafu mwambie sasa haya kaswali, adhana imeadhiniwa, ingieni mkaswali. Kengele ya kutoka imegongwa na saa ziko tayari za swala, kaswalini kwanza. Huo ndio utaratibu. Na pia hata ukaribu wa watoto wa kike na wa kiume saa nyingine wajengwa madrasa. Mzazi anaweza akajitahidi nyumbani kuhakikisha kwamba mwanawe hatoi mguu hapa na pale kwenda kuwa karibu na jinsia nyingine, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Lakini haya yakaenda yakatokea kwenye madrasa zetu, madrasa ambazo hizi madrasa ndogo ambazo zina wake na waume ndani. Mwalimu anaweza akagundua ishara ya mawasiliano ya mtoto wa kike na wa kiume, alafu akanyamaza, akawaacha shauri yao. Ni kosa kubwa sana. Na saa nyingine kuna wazazi hawapeleki watoto madrasa, twawalaumu, lakini twawalaumu bure. Pengine ametizama ameona kwamba madrasa zote zinazomzunguka hazina tabia nzuri, labda hazisomeshi, zapigwa dufu tu, au mwalimu mwenyewe labda kamuona pia muhuni tu, tabia zake si nzuri. Sasa kama wewe una taarifa kwamba mwalimu fulani wa madrasa fulani akitoka pale usiku azunguka mtaa wa nyuma, enda zunguka hapo uchochoroni, halafu kweli utampa mwanao amsomeshe? Ende akamfundishe nini mwanao? Na huyo mwanao atakuwa salama ikiwa mwalimu ni huyo? Ikiwa ni wa kike wa kiume? Kama ni wa kike hatopona yeye mwenyewe kwa yule mwalimu, na kama ni wa kiume hatokuwa salama, atakwenda kuiga tabia mbaya. Kuna waalimu nao tabia, jamani, tujipambeni kwa tabia nzuri. Sisi ni masuuli, tutakwenda kuulizwa. Wewe ukishakuwa mwalimu, hakikisha kwamba unatengeneza tabia zako zinakuwa nzuri. Hakikisha kwamba wewe ni kioo cha jamii. Hakikisha kwamba hawa waje waige tabia zako.
Na wajue kwamba wewe ni mkali iwapo utagundua kwamba wana tabia za ovyo ovyo. Sio unakuwa mpole kabisa mwenyewe, si wanajua bwana hawana neno, nishawafundisha wanataka rabu zina. Kuwafundisha tu, waifanyie kazi, sio wafundisha tu waachie ende zao. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.